Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu.
Shetani hataki uvijue, anakufunga macho kabisa usivielewe kabisa kabisa. Na hii ndio utajua kwamba ni kwa nini wakati mwingine tumeshindwa kusogea kikanisa, kimaendeleo, kimaisha. Tumeshindwa kutoka wakati wa majaribu kwa sababu tulishindwa kuelewa kuna vitu tunafichwa na tumekubali kufichwa tusivione wakati wa changamoto. Mungu atusaidie sana. Kuna mafungu najua yana utata, nataka kuyaweka wazi kabla tujaenda mbali. Mnafahamu kuna fungu kwenye Yakobo linasema Bwana Mungu hamjaribu mtu, eh? Eh? Naongea na watu na binadamu. Mnafahamu hilo fungu, eh? Anasema Mungu hamjaribu mtu. Lakini andiko hilo hilo tena unakuta kwenye kitabu cha Mwanzo mahala pengine anasema Mungu akamjaribu Abraham. Kwa hiyo unaweza ukasema mbona kama vile anakinzana, huku hamjaribu, huku akamjaribu. Sasa unashindwa kuelewa kwamba hivi kipi ni kipi. Lakini hebu sikiliza. Kuna sentensi zikitumika kwenye Biblia lazima uanze kuzichambua kutokana na kwamba zimetoka kwa nani. Kwa mfano, nikisema hii sentensi kwa mtu ambaye hajasikia vizuri anaweza akachanganyikiwa kabisa. Biblia ni neno la Mungu, si ndio hivyo, eh? Lakini ndani yake kuna maneno ya shetani. Si umeona umeshtuka? Eh? Ah, jamani. Narudia tena. Biblia ni neno la nani? Lakini ndani yake kuna maneno ya nani? Sasa hii sentensi ukisikia kama ilivyo unaweza ukashtuka sema hii, huyu mchungaji anasemaje kwenye Biblia kuna maneno ya shetani? Lakini na mimi nikuulize swali. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hautakufa. Neno la Mungu hilo. Lakini liko ndani ya nini? Ya Biblia. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Ukienda kule kwenye Ezekieli, kwenye Isaya, anaongea habari ya nyota ya asubuhi, anasema nitakiinua kiti changu, nitafanana na yeye aliye juu. Anayeongea hivyo ni nani? Shetani. Kwa hiyo hayo maneno ni ya nani? Lakini hapo kwenye kitabu cha nani? Tunaanza kuelewana sasa. Sasa sikiliza vizuri. Mungu anapomjaribu mtu linaitwa jaribio, haliitwi jaribu. Tunaanza kuelewana sasa. Shetani akileta linaitwa jaribu. Kwa nini? Mungu anapojaribu, kwa lugha ya mkoloni tunaita test, hatuiti tempt. Kwa sababu Mungu anapokutest hana lengo la kukuangusha. Kikitoka kwa Mungu kina lengo la kukuimarisha. Haleluya. Kikitoka kwa Mungu kina lengo la kukuimarisha. Kikitoka kwa shetani kina lengo la kuangusha. Tatizo ni lugha yetu ya Kiswahili ambapo maneno yote mawili tumeyaita majaribu. Ndio unakuta huku anakuambia Bwana Mungu akamjaribu Abraham. Lakini ungeangalia katika uhalisia ingetakiwa iseme hivi, Bwana Mungu akamtest Abraham. Unaweza kusema anapomtesti Abraham, anapomjaribu Abraham, ina maana hajui kwamba yukoje. Mungu anajua kila kitu, kila kitu anakijua. Haina maana hajui, lakini kuna vitu anahitaji kuvifunua kwa Abraham au kutufundisha. Ni sawa na wewe mama, uko na binti yako pale nyumbani, ukamfundisha kupika vizuri, kwambia sasa nimekuelekeza uko sawa sawa, naamini uko sawa sawa. Mchele hapo, mafuta hayo hapo, tupikie chakula cha leo. Lile sio jaribu, ile ni test. Nipungie mkono kama umeanza kunielewa. Sasa shetani anapoleta majaribu, au kama hata jaribu, yani test inatoka kwa Mungu, kuna vitu kadhaa ambavyo ni muhimu lazima uvifahamu. Sasa kwa sababu Mungu wetu anatupatia test na sio temptation, Sio majaribu kutuangusha, yeye anatuletea vitu kama mazoezi ya kujiimarisha. Kwa sababu mara nyingi sana testi au majaribio ya kimungu yana lengo la kufunua udhaifu wetu ili tuujue, tujirekebishe. Haleluya. Kwa mfano hapa tulipo hapa, wote hapa ni Wakristo safi kabisa. Watu wamevaa nguo zao vizuri, wamekuja na Biblia zao, wako vizuri kabisa. Wakristo safi, wanaenda mbinguni hata kesho kutwa. Hivi ukiwaona namna hii. Lakini bomu likipiga hapa sasa hivi ndipo utaelewa. Kuna ambao wataita mama, ndio utaelewa kumbe aliyeko kwenye akili yake ni mama na wala sio Mungu. Unaona jinsi inavyokwenda. Na ni rahisi sana kila mmoja akasema mimi niko vizuri. Tulikuwa tunaongea wakati tunakuja na hawa ndugu zangu hapo kwenye gari, tunajadili masuala ya kidini sana. Nikamwambia mara nyingi tunasema pesa au madaraka yanamharibu mtu. Nikamwambia lakini hiyo sentence sio sahihi, mimi sikubali, sio kweli. Pesa au madaraka yanamfunua mtu alivyo. Tulikuwa hatujui ndivyo alivyo, ila akipata pesa ndio tunajua kumbe ndivyo alivyo. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa au unalewa. Waebrania sura ya 4 fungu la 15. Niwaombe ili tuende kwa spidi nzuri, wale mnaoandika muandike, alafu mimi nitakuwa nasoma kwa kasi kubwa. Nataka tuweze tukave hili somo leo leo hii. Kwa hiyo wale ambao mnaandika andika ili usome baadaye kuthibitisha hayo. Waebrania sura ya 4 fungu la 15 anasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo mangapi? Yote, bila kufanya dhambi. Ili Yesu aweze kuwa na hadhi na heshima, aweze kustahili kuwa kuhani wetu mkuu, aweze kuwa mwakilishi wetu, anaweza kutuwakilisha. Anasema ilibidi apitie hali kama ya kwetu, ajaribiwe katika namna zote, ili akiweza, akishinda, anakuwa na nguvu, niseme kwa lugha nyingine, anakuwa na mamlaka, anakuwa na sababu ya kuwa mwakilishi wetu. Sasa uzuri napenda kusema sana ya kwamba sina kadi ya chama chochote na sina mpango wa kugombea, nisije nikapitiliza. Lakini iko hivi, kuchagua mbunge ambaye hajui shida za jimbo ni kujichanganya mafaili. Mnaanza kunielewa sasa eh? Kabisa. Yaani unamchagua mwakilishi ambaye anakwenda kukuwakilisha bungeni, ambaye hajui hali halisi ya pale kwenu mlipo, anakwenda kuwakilisha kitu gani? Anakwenda kuongea nini? Maana tunapolia habari ya maji ya kunywa, tunataka mtu ambaye kweli anajua shida ya maji yetu. Si niko sawa sawa? Tunaposema atuwakilishe kule akaongea habari ya barabara, tunataka mtu ambaye kweli anajua tunakwama vipi na magari wakati wa mvua. Hiyo ndio maana yake. Sasa sikia, ndio maana nimetangulia kusema sina kadi ya chama ili usije ukasema kwamba hapa ninaongea habari ya mtu fulani, uzuri simjui yoyote hapa. Nataka nikwambie, Yesu anapoitwa kuhani wetu mkuu, anapoambiwa anatuwakilisha, ni kwa sababu alijaribiwa katika mambo yote. Yaani chochote ambacho wewe unakiona ni jaribu kubwa kwako, ambacho unasema hiki kimenishinda, anakuambia yeye alijaribiwa katika mambo yote. Kuna watu wananiambia mara nyingi nikisema hivyo, wanasema mchungaji, kuna mambo ambayo tunapitia Yesu hajawahi kupitia. Anamwambia nipe mfano kama yapi ambayo unayapitia ambayo Yesu hajawahi kupitia. Anasema ugonjwa wa kansa. Anambia wewe sikiliza, nenda kasome Biblia yako vizuri. Anasema aliyachukua magonjwa yetu yote. Kwa ukimuona Yesu akimponya mtu mwenye kansa, ukimuona Yesu amemponya mtu mwenye ukoma wakati ule, akimgusa mwenye ukoma anapona, akimgusa kipofu anapona, usidhani ya kwamba eti tu inatokea ule ugonjwa unakimbia. Biblia inasema aliyachukua magonjwa yetu. Kwa lugha nyingine, ukoma ulihama kutoka kwa mtu ukaenda kwa Yesu. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu, ana nguvu, anajua namna ya kuwasiliana na Baba katika maombi, ile nguvu ya kimungu iliyochanganywa katika ubinadamu inamaliza ugonjwa. Haleluya. Kwa ukimuuliza Yesu, unajua ukoma, unajua unaumaje? Anakuambia anajua kuliko wewe, kwa sababu hata Naamani aliyepona ilikuwa ni mimi niliyemponya, niliubeba kwanza. Haleluya. Unaona jinsi ilivyo hii.
Ana haki ya kutuwakilisha. Anajua kila kitu. Najua kuna kavulana hapa kananitazama kanasema, hey pastor, mimi sikuelewi. Yesu alijaribiwa na msichana yupi? Wewe angalia vizuri. Aligombaniwa na wadada wawili. Kama ulikuwa huna habari. Mmoja anaitwa Mariam, mwingine anaitwa nani? Martha. Wa nyumba hii. Na mpaka wakaanza kuchafuliana majina. Kwa hiyo msishangae kuchafuliana majina wasichana leo, ilianza zamani. Yesu anatembea tembea kwenye ile nyumba kwa rafiki yake anaitwa Lazaro. Lazaro na yeye hawezi kuwapigia chapua wadogo zake kwamba umeona dada zangu. Hasemi. Mwenyewe tu anaambia kila mtu na ujanja wake, songa mbele. Mmoja akasema dawa ni nini? Kwa Yesu anakuja hapa, nimegundua Yesu hana nyumba popote, nimegundua hata kupika hajawahi kupika, kwa hiyo mimi nitamnasa kwa mapishi. Yule mmoja akawa bize kukaanga. Mnamkumbuka anaitwa nani yule? Anaitwa nani jamani? Ndiye alikuwa anapika sana. Huyu mwingine mjanja akasema, wewe utabaki na kupika kwako, mimi kazi yangu ni hii. Najua huyu jamaa ana msongo, nitakuwa karibu na yeye, niwe naongea naye apunguze stress. Kwa wakati yuko busy kupika, amekaa pale, mwingine anapiga story, wa upishi akashtuka, sema hapa nazidiwa mahesabu. Sasa ngoja nimchafulie. Akasema, Bwana, hujisikii vibaya? Kwa lugha nyingine, mwanamke gani ambaye hata kupika hajui huyo? Biblia inaposema kwamba alijaribiwa katika mambo yote, inamaanisha mambo mangapi? Yote. Wengine hawaelewi wakati mwingine tunaposema haya. Ngoja nikwambie, kuna vingine Biblia imetumia lugha ya mafumbo. Nenda kaangalia wakati anakufa msalabani pale, wakati wanagawa vazi lake. Nenda kasome vizuri kwa nini vazi lilipigiwa kura. Vazi lilipigiwa kura kwa sababu hakuna ambaye yuko tayari kulichukua, halina hadhi ya kuchukuliwa. Yaani watu wanaliangalia sema, nani achukue vazi kama hili? Halifai, kitambaa gani hiki? Ovyo kabisa. Mwingine anasema lakini ni sheria inatakiwa, lazima mtu akiwa anakufa au amekufa tuseme, lazima nguo zigawanywe. Mkiacha ni kama vile marehemu mmemdhalilisha. Si unaelewa hata Afrika inakuwaga hivyo. Anasema zigawanywe, anasema nani achukue? Chukua wewe, sema mimi sitaki. Na wewe chukua, na mimi sitaki. Kila mmoja hataki, maana nguo ya Yesu ilikuwa imeshonwa mshono mmoja. Tukisema mshono mmoja maana yake ni nini? Ukiangalia koti langu hapa kuna mishono mingi. Si unaona ilivyounganishwa huku? Unaona huku kila sehemu imeunganishwa. Yeye ni kwamba ni nguo tu ilichukuliwa ikaunganishwa sehemu moja ikashonwa trrr, akaambiwa vaa. Na kaangalie vizuri story yake. Kila alipokuwa anakuwa na vazi lake lilikuwa, hakuwahi kubadilishiwa. Wewe una uwezo wa kuvaa nguo moja siku zote, unaenda kanisani kila siku ndio hiyo hiyo mpaka wanakukariri. Aliyeweza hii katika Agano la Kale ni mdume mmoja tu anaitwa Elia Mtishbi. Alivaa koti mpaka wakamkariri watoto. Yaani hata ukisema kuna mzee amepita hapo, unaulizwa alikuwa amevaaje? Ukieleza sema Elia Mtishbi huyo. Yesu alijaribiwa katika mambo yote. Unaweza ukasema mchungaji, mimi sielewi, nimesalitiwa na rafiki wa karibu kabisa, ameumiza moyo wangu mchungaji, siwezi kukubali. Ukiniambia Yesu kapitia maumivu kama haya, mimi sikuelewi. Na mimi nakwambia hivi, habari ya Yuda tunaisoma juu juu, hatujaijua kwa undani. Yuda alikuwa rafiki wa Yesu wa karibu. Wengi wanasema habari ya Yohana kwamba Yohana alikuwa rafiki wa Yesu wa karibu sana. Kasome vizuri. Anayesema mwanafunzi anayependwa sio Yesu anayetamka hivyo. Anayejiandika ni Yohana mwenyewe, ndiye anayesema yule mwanafunzi apendwaye. Kumbe anayejinadi ni yeye. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Na mimi nimeshaona dalili za uso tu hivi. Sikia, Yuda ndiye alikuwa rafiki wa Yesu kweli kweli kuliko unaofikiria wewe. Nikasema hivi, ninajua. Atasema hapana mchungaji, mbona anasema Yohana? Na mimi nakuuliza, aliyesema Yohana ni kipenzi cha Yesu ni nani? Nenda kasome vizuri. Sio Yesu aliyesema, ila ni Yohana mwenyewe ndiye aliyesema. Yaani Yohana ndiye anasema, unajua mimi napendwa. Unaweza ukasema pasa, sasa una ushahidi gani kwamba aliyekuwa kipenzi cha Yesu zaidi ni Yuda? Biblia iko wazi. Nani aliyekuwa ana wallet ya Yesu ya hela?
Wewe unajidai mke wako unampenda kweli kweli, umewahi kumpa pochi yako au akaunti ya benki, mwambie makadi hii hapa? Kwanza ukiacha tu pochi nyumbani ukikumbuka tu. We. Hey. Hivi mna habari kwamba mtu anapokuwa mwenye dhambi sana ndipo neema kwake inakuwa kubwa zaidi? Mna habari hiyo? Kwa hiyo wewe ambaye uko kanisani hapa unajiona kwamba mimi ndio niko karibu na Mungu zaidi, sikiliza, kuna ndume iko baa hivi tunavyoongea, ina malaika 12 wamezingira hapo, wako makini sana, wanasema tunaongea naye atubu. Katika kondoo 100 akapotea mmoja, mnakumbuka eh? Aliacha wangapi? Akafuata mmoja. Sasa sikiliza hii. Alijaribiwa katika mambo mangapi? Hata kama unasema mimi nimeishiwa na pesa mchungaji, sina hela kabisa, nakwambia Yesu kuna siku alibanwa na mfukoni alikuwa hana hata ndururu, kila kitu kimeisha, akamwambia kodi. Tena aliyembana ni Petro, maana watu walimwendea Petro kwanza, akamwambia hivi mwalimu wenu analipa kodi? Na mgogoro wa Yesu na Petro mara nyingi ilikuwa ni hii. Yesu alimwambia acha mambo ya samaki tukavue nini watu. Kwa hiyo yuko naye hamuelewi, huyu jamaa tunavua watu hatupati hela, kazi gani hii? Kwa huenda hata alimshauri Yesu siku moja kwamba nakushauri mzee, tuwe tunapiga hapa kidogo, alafu siku nyingine tunaenda mwaloni tukavue, alafu tunarudi tena. Yesu akamwambia usichanganye mambo, twende kwenye kazi. Kwa hiyo sasa leo anadaiwa kodi, kana kwamba anambia ngoja leo nikamwambie, maana huwa nikimwambia hanielewi. Akaenda akasema, Rabi, unaona waliosimama hapo mbele? Akasema ndio, ni askari hao, wamekuja wanataka kodi yao. Na Yesu ni muwazi, kwa hiyo Petro anajua kabisa Yesu hana kitu mfukoni. Anasema kwa hiyo unasemaje? Anasema tukalipe. Akamwambia sawa. Wewe unajua kuvua samaki? Akili ya Petro anawaza ukienda kuvua ukauze, si ndio hivyo eh? Vua, kausha samaki, pata wale wachuuzi wanapeleka sokoni. Awamu hii anaambiwa tofauti. Kana kwamba Yesu anamwambia mfumo wa kupata pesa wa mimi ni tofauti na wa kwenu. Nenda kavue kwa masharti yafuatayo. Samaki wa kwanza utakayemtoa, na awamu hii Petro huendi na nyavu, maana nyavu ni samaki wengi. Nenda na ndoano, na mnajua ndoano unapata samaki mmoja mmoja. Kana kwamba angebisha tena mwambie sasa mmoja tutauzaje ili itoshe. Nenda, wa kwanza utakayemtoa utakuta mdomoni ana dinari. Haleluya. Kwa lugha nyingine anamwambia ATM mashine yangu Petro ipo kila mahali, hata kwenye maji ipo. Haleluya. Alijaribiwa kwa kila namna. Elewa yafuatayo unapoingia kwenye majaribu. Fungua kitabu cha Luka. Mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa. Luka sura ya 4. Hii ndio nataka tupelekane hapo kidogo. Kwa hiyo Luka sura ya 4 tutacheza sana hapo, kwa hiyo usihame hapo. Wewe unakaa hapo kwenye sura ya 4 kwa muda. Ukifika hapo sema amina. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Fungu la kwanza. Haya, anasema Yesu alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho mpaka jangwani. Wengine wanasema aliongozwa na Roho ili ajaribiwe. Nadhani Kiswahili cha kizamani kinasema hivyo, eh? Au akisemi hivyo na chenyewe. Haya, wana ni watu tu waliamua kutohoa mahala fulani hivi. Lakini sikiliza, naomba unitazame sasa. Unapoingia kwenye jaribu lolote, au niweke hivi, Mungu hawezi kuruhusu jaribu lolote likupate kama hajakupa nguvu ya kulishinda. Haleluya. Unasema maana yake ni nini? Biblia inasema Alipotoka mto Yordani alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, alijazwa nguvu kwanza kabla ya kuingizwa kwenye majaribu. Na hapa anayemjaribu sio Mungu, sio ukachanganya mafaili. Hapa ni shetani. Lakini lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Sasa unisikilize vizuri hapa, Mungu akusaidie uweze kuelewa. Unapoona jaribu lolote limekuja kwenye maisha yako, ujue ya kwamba ulijazwa nguvu ya kulishinda kwanza. Haleluya. Shida ni kwamba shetani anakufunga macho ili usione kwamba hiyo nguvu umejazwa. Kwa jaribu linapokuja, cha kwanza kinachokuja kwenye akili yako unaanza kuhamaki. Hey, hivi nitaweza? Hivi nitatoboa kweli? Hey, Mungu, mzigo huu ni mzito. Nakwambia kabla ya kukupatia kilo 20 nilishakuangalia una uwezo wa kubeba kilo 60. Kwa nikajua kwamba hii 20 inakutosha. Hebu nisikie vizuri. Huyo mume ambaye umeona ni mzigo kwako, huyo mke ambaye unaona anakusumbua, kabla hamjaoana Mungu alijua kabisa kabisa utaingia kwenye hiyo ndoa, alijua. Na nikwambie, kabla hajawa kimeo kwako, Mungu alikupa nguvu ya kustahimili. Maana kuna mwenzako akipewa mke huyo huyo uliye naye wewe, akapewa tu miezi miwili, mtakuta amenyonga. Hivi nyinyi hamjawahi kusikia watu wanaangalia nasema, huyu mama ana kazi kuishi na huyu mwanamume? Hamjasikia hayo maneno hayo eh? Nasema huyu mama naye Ukisikia watu haongei zaidi. Wanasema ngoja nikwambie, Mungu anajua unaweza kubeba huo mkiki. Una katoto katukutu mpaka watu wanakatazama wanasema hivi. Sasa mwisho nao unasema, Mungu, huu mzigo ulionipa ni wa nini? Mungu anasema aka katoto nilijua ningekapeleka familia ya Osama. Nimeona nikashushia hapa kwako hapa. Maana wewe utastahimili. Najua kuna mtu huko kitandani anaumwa kweli kweli. Anasema, pastor, nimeumwa, ni mgonjwa, kila kitu nimejaribu imeshindikana. Hili jaribu ni zito, nisikilize. Hizo ni kilo 20 tu. Ila Mungu anajua una uwezo wa kubeba 60. Kwa hiyo anakuletea size, ameruhusu size yako. Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu. Na hata hilo Mungu hakuwaacha mjaribiwe msivyoweza. Haleluya. Hiyo hiyo ambayo unasema hapa ni ngumu, nikwambie, ukitaka ujue, nenda kaangalie mzigo aliyobeba Ayubu. Huu mzigo tunauongelea tu kwenye mimbari tu. Saa nyingine unasoma tu habari zake, lakini sikiliza, nenda ukasome kwa kina. Ndipo utaelewa kwamba ungepewa wewe ni usiku mmoja tu. Tajiri mkubwa kama Ayubu ambaye anajulikana nchi nzima, nikuulize wewe, msiba wako wewe ukifa dawa watajua. Ngoja nikwambie, kuna watu maarufu kiasi kwamba hata wamekufa bado ni maarufu. Wewe kaburi lako likifukuliwa haiandikwi hata kwenye gazeti la Nipashe. Kuna mtu kaburi lake likiguswa tu hata na kambwa kamelalia juu, wanapiga picha inatoka front page. Hakuna mtu wa maarufu kama Ayubu. Alikuwa ni maarufu nchi nzima, alikuwa ana hela. Wewe una milioni 20 unatishia watu kanisani. Milioni 20 unatutishia, milioni 20. Mwenzako alikuwa na ngamia za kutosha, wakati ule ngamia ni kama benzi. Leo hii zikiachiwa hivi, mwenzio ni benzi za kutosha. Alafu amekaa tu namna hii, anaambiwa mtu anakuja huko anahema, Anaambia vipi? Anasema si una watoto wako? Anasema ndio. Kuna nini kimetokea? Anasema walikuwa katika sherehe, alafu ghafla upepo ukapiga, kiambaza kimewangukia, wamekufa wote. Umewahi kuletewa taarifa ya msiba wa watoto wote? Hajabaki hata mmoja. Anasema imekuwaje? Anasema nimebakia peke yangu.
Wakati anasikiliza naomboleza, anaanza kupiga yowe, anasema jamani, watoto wangu wote, anaanza kulilia watoto na majirani wanakuja, jamani kuna msiba. Anashangaa mtumishi mwingine anakuja kwa spidi kubwa, anamwambia mzee, mbona tunakuona kama unalia? Sema nimeambiwa watoto wangu wamekufa. Sema hiyo sasa, sikiliza nikwambie taarifa nyingine. Magari yako yale mabenzi yote yamepiga shoti ya umeme kwa pamoja yakaungua. Jamani, mimi nina mkosi gani? Wakati ile amekaa tu ametulia, anashangaa kuna mwingine naye anakuja anahema spidi kubwa, anamwambia wewe si ni tajiri wa kondoo? Sema ndio. Umeme radi imepiga. Biblia inasema moto kutoka kwa Mungu, maana wao kila kinachotokea juu ni cha Mungu. Kasema hawa watu wangekuja Sumbawanga kidogo waelewe kwamba sio kila radi imetoka juu. Anasema moto wa Mungu umeshuka, umeangamiza kila kitu, kimekwisha kabisa. Nikwambie, ingekuwa ni leo yanakukumba haya, watu wangeanza kusema huyu alipata mali kwa Freemason, wanaanza kuchukua mizigo yao. Na kwa wakati wake Ayubu alikumbwa na staili kama ya kwetu leo. Maana wakaja marafiki zake wa karibu wakakaa naye wakamwambia, sikiliza, wewe usijidai ni mwenye haki, kuna kosa umefanya, tubu. Maana mtu hapatwi na haya mpaka wamekosea. Ayubu anakaa chini anasema, lakini nimejaribu kuchunguza na angalia nimekosa wapi ili nitubu, sijaona. Na sio kwamba ni mtu anajishuhudia peke yake, anashuhudiwa mpaka na Mungu, anasema ni mtu mwelekevu. Alafu hajakaa sawa, anajikuna hapa kwenye shavu, kapele kadogo, alivyojikuna kanatoa damu na maji. Kufika saa 5 kamekuwa. Anaweka dawa, anajaribu kuona kama vile katashuka, kanaendelea kukua, shavu limeanza kuwa kubwa. Alafu anapowaza ni ugonjwa gani, anasikia vimetokea vingine 9 mgongoni. Anaanza kuwaza au vitakuwa kama hivi. Kabla hajamaliza mawazo yake, inafika saa 6 vimekuwa ni majipu makubwa. Nenda akasome vizuri, anasema jambo lile niliogopalo ndilo linanipata. Hajakaa sawa, yamekuja tumboni. Hajakaa sawa, yameshika mpaka chini, mpaka kwenye nyayo, mwili mzima. Biblia inasema kuanzia utosi mpaka wayo wa mguu kote pamejaa majipu. Alafu yanamuasha, anaanza kukuna kwa kawaida, yanakuna na huwezi kunielewa mpaka yakukute. Ukikuna ni katamu, ila ukiachia kanauma. Anaona imeshindikana kutumia mikono ya kawaida, anauliza mna chungu huko ambacho hamkitumia? Anaambiwa ndio. Unatakaje? Anasema vunja unipe kigae chake nijikunie, maana nimeona kucha hazitoshi. Msome vizuri Ayubu, anasema usiku unapoingia ninasema mchana utakuja saa ngapi? Anasema ndipo asubuhi inapokuja natamani, ninasema kwani usiku utakuja saa ngapi? Anasema na usiku uingiapo unanitisha kwa ndoto. Wewe ungeyaweza hayo? Malaria tu imekushika siku 9 mfululizo, unaanza kuuliza wanaoniangalia vibaya hapa ni akina nani, ili angalau nielewe, huenda mchawi alikuwa hapa hapa. Nisikie uliyeko hapa, ukiona kuna ugumu umekupata wote, badala ya kuanza kuangalia ugumu na kuogopa, anza kuangalia nguvu za Mungu ziko wapi, maana amekuandalia ziko tayari kwa ajili yako. Haleluya. Mnamkumbuka wakati Yesu yuko na wanafunzi wake, pakaanza kupiga upepo mkali, Yesu amelala. Mnakumbuka ile story? Maji yakaanza kuingia ndani, Yesu amelala. Unaanza kujiuliza, Yesu, hizi kelele zote za upepo hujazisikia? Ni usingizi gani? Usingizi gani? Yesu sikuelewi. Usingizi gani Yesu unalala? Umechoka kiasi gani? Maji ya baridi yanakushika hadi kwenye nguo, Yesu huamki. Au unafanya makusudi Yesu? Mzee Kefa yuko busy anaambia vijana, chota maji mtoe nje, wanachota. Na ni katikati ya ziwa ambako kule huoni mwisho, huku huoni mwisho, pameenda hakuna hata jiwe ambalo sema utawahi. Upepo ni mkali na yuko wapi? Yuko hapo amelala kabisa. Sema, ai, nani wa kumwamsha? Tomaso kamwamsha, sema we, nani amwamshe mkubwa? Nani? Petro ndiye mtaalamu wa bahari, kwa yuko busy kutoa maelekezo. Mwaga maji hapo wewe, usielewe hiyo style hiyo eh. Changamsha mkono. Maji yamemgusha kabisa. Mathayo, nenda kamwamshe Yeye aje, maana huwezi kusema aje tusaidiane. Unasaidiana na mkubwa kuchota maji. Haiwezekani. Nenda, nenda, nenda. Mwisho mzee kwa wote pale ni Kefa. Sasa mimi lazima nimwamshe. Na mnajua Kefa alikuwa ni mtu wa hasira za karibu karibu. Haleluya. Ndivyo alivyokuwa. Yesu alikuja kumbadilisha baadaye kabisa. Mpaka anamwambia utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Mzee wa hasira huyu, huyu pupu, akaenda mpaka pale. Mwalimu, Rabi. Badala ya kumwambia kwa ustaarabu mzee utusaidie, asema huoni tunaangamia. Kwa lugha nyingine, usingizi gani huu? Halafu namuona Yesu kwa sababu alikuwa na ubinadamu, si unajua hiyo 100%. Anaamka huku na anajinyosha nyosha na yeye anafuta futa huku. Alafu anamwangalia Petro anamwambia, mbona mnanisumbua? Nilikuwa nimelala. Yaani Petro kana kwamba anasema tunakusumbua wakati meli inafanya nini? Inazama. Anasema, mgogoro kwa wewe. Nitakaa na ninyi hadi lini? Mnaniamsha kwenye vitu vidogo vidogo hivi. Hivi mngevishughulikia vingeisha muda mrefu. Kwa lugha nyingine, nimelala kwa sababu ninajua mnayo nguvu ya kushinda hili jaribu. Mbona mnaniamsha, mnanisumbua? Nimechoka, nataka kupumzika mimi. Tunaangamia bwana. Akanyanyuka tu namna akautazama akasema, hey, upepo. Wewe upepo. Tulia. Alafu ndume narudi kulala. Alafu namwangalia Kefa, anamcheki Tomaso. Wanaangalia, unajua kuna staili ya kuangaliana hamuongei kitu. Kila mmoja anamwangalia mwenzake, hivi ndio imetoka hiyo hivi. Alafu ndume inakoroma kule, ni kana kwamba hakuna kitu ambacho kimetokea. Nisikilize. Laiti ungelijua kwamba kwa kila jaribu kuna mlango wake. Haleluya. Kabla hawajakuandikia barua ya kufukuza kazi wewe, Mungu alijua watakuandikia kabla hawajakaa vikao. Oh, sijui kama inaingia akilini hiyo. Kabla hawajaanza kujadili kwamba tumtengenezee majungu fulani, Mungu alijua hilo mapema kabisa. Na kwa sababu aliliona akasema, ninajua atamtengenezea majungu. Kwa hiyo kilichoko ni nini? Simtoi hapo, ila nampa nguvu ya kustahimili. Unajua nilihangaika sana wakati naangalia sala ya Bwana. Nimeandika kitabu changu kile cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa, lakini kuna sehemu ilinihangaisha sana kila wakati nikisoma, usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Kila wakati nilikuwa nasoma ile sehemu inanipa maswali. Nikaenda lugha ya Kiyunani, nikaangalia wanavyoamini wenze, nikachanganyikiwa, sikuridhika. Kila nikisoma pale sikuridhika, nasema hapana. Maana yake kwa nini Yesu anasema usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu? Maana yake ni nini? Kwani Mungu ndiye ambaye anatupeleka katika majaribu. Nilipokuja kuangalia kwa kina, wakati huu nimeshaandika kitabu tayari, nilikuja kugundua maana nyingine kanishangaza sana. Kwa lugha rahisi alikuwa anamaanisha hivi: usiruhusu majaribu yaje bila kutuandaa. Haleluya. Tuandae. Kwa hiyo kabla changamoto haijaja, na kusihi ujue hili, baba yako aliiona na alikuwa amejiandaa tayari. Nilishawapa kisa mara nyingi sana nyie hapa cha kijana mmoja ambaye anatoka ni kule Marekani, alikuwa anatoka New York anakwenda Chicago, na yuko kwenye ndege, na wakafika mahali hapo katika uwanja mmoja ambako kuna kuaga na hali ya hewa sio nzuri. Wale watu wa huko wanaelewa mara nyingi sana. Hata mimi nikisafiri nikishuka uwanja hapo wa Chicago mara nyingi najiandaa kisaikolojia, kwa sababu kuna upepo mwingi, kazi ni kubwa. Siku hiyo hali ilikuwa ni mbaya kabisa. Yule kijana amekaa kwenye ndege, ametulia, yuko pale. Ndege inahangaika, wahudumu wameshatoa maelekezo kwamba fungeni mikanda, matumizi ya vyoo hayaruhusiwi tena, vyakula msisogee sogee. Rubani anahangaika, anapambana, ndege inayumba mpaka watu wanagongana gongana mle ndani. Lakini kakijana kameshika kitabu chake, kanasoma tu, kametulia tu, kanasoma kanasoma. Saa ikafika, akamwambia jamani, sasa tumeweza, hali iko vizuri na ndege itatua sasa. Muda si mrefu, Mhindi mmoja alikuwa amekaa na yule kijana, akamgeukia akamwambia, naomba nikuulize, katika fujo yote ya ndege ambapo kila mmoja alikuwa anapiga kelele za kwake, Wewe ulikuwa umetulia na uko busy kusoma kitabu. Niambie siri yako ni nini? Bwana mdogo akavuta kitambulisho. Akamwambia soma. Akasoma. Akamwambia mimi kitambulisho chako sio shida. Nataka nijue nini kimekufanya usiogope. Anasema soma kitambulisho. Ili bwana akaangalia sema haikinisaidii kitu. Anasema maana yangu ni kwamba ulisikia wakati tunaondoka jina la rubani mkuu. Anasema nilisikia lakini sikuwa makini sana. Anasema basi anaitwa fulani. Sasa ndio nimesikia hilo jina. Sasa ni baba yangu. Na yeye ndio yuko kwenye ndege hiyo. Kwa hiyo unamaanisha nini? Anasema mimi sipokei matangazo ya wahudumu wakati baba yupo. Baba angeniambia hali ni mbaya ningeelewa. Lakini hawa walivyosema hali ni mbaya ni kwa mtazamo wa kwao. Na kama ingekuwa ni hali ambayo baba hawezi kuitawala, lazima angekuja kuniambia. Namjua baba yangu, ninamuelewa. Na hivi tunavyoondoka anakwenda kunionyesha nyumba ya urithi Chicago. Kwa siwezi kuamini kwamba anaweza akaachilia ndege ianguke wakati mimi niko hapa mtoto wake. Haleluya. Haleluya. Yesu hakwenda kwenye majaribu, hakupelekwa majaribuni kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu. Mungu hawezi kuruhusu majaribu ya kupate kama hujajazwa nguvu ya kushinda. Haleluya. Sikiliza hii. Namba mbili. Namba mbili, mbona nataka uiandike hii. Katika mazingira yote utakayokuwepo kuna ulinzi usiouona. Haleluya. Kuna ulinzi usiouona. Sikia hii. Marko 1:13. Ni story hii hii ya Yesu, hii hii ya kuwa jangwani, hiyo hiyo. Amechukuliwa mpaka jangwani. Sikia maneno haya, anasema akawako huko jangwani siku 30. Naongea na watu na binadamu. Alikaa siku ngapi? 40. Hali akijaribiwa na shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Nitazame sasa. Yesu yuko porini, amekwenda kujaribiwa. Biblia inasema alikuwa na vitu viwili. Cha kwanza anasema malaika walikuwepo wanamhudumia. Haleluya. Una habari hata hapo ulipokaa kuna viumbe wasioonekana wanakulinda. Haleluya. Una habari ile bodaboda ilivyohitaji kukugonga, sio ujanja wako, ni malaika ndio waliokusaidia. Kwa taarifa yako, nzi ana uwezo wa kuona kuliko wewe. Hujanielewa? Naomba unitazame. Ukitaka ujue nzi anaona kuliko wewe, nenda kajaribu kumpiga kofi. Si unaona nzi ukijaribu kupiga namna hii ameruka? Ni kwa sababu nzi ana macho ambayo yanaitwa compound eye. Yana vipande vipande vingi vyenye uono mwingi. Kwa wewe ukishusha mkono wako hivi chap kumpiga, yeye anaona kama slow motion. Anaona kama unafanya hivi. Kwa hiyo mpaka unafika alisharuka zamani. Kwa hiyo usijidai kwamba una uwezo wa kuona, nzi amekuzidi kuona. Hata unashangaa mtu anasimulia anasema, yani acha tu. Wakati natoka pale shop boda boda ikaja. Machale akanicheza. Wewe ulichanjwa. Nikahisi kuna kitu hapo, nikarudi nyuma. Mwingine anasema yani wakati tu inakuja namna hii, ilipokuwa inakuja upande huu, nikaiona upande huu, nilivyoiona upande huu, nikaamua nibonye namna hii. Wewe wako malaika wanatulinda. Haleluya. Sikiliza nikwambie siri hii. Wewe ni shahidi uliyeko hapa. Wakati usiku kwa umelala, hujui kinachoendelea. Kweli si kweli? Na kushangaa eti usiku ukisikia paka analia, usiku ukisikia bundi analia, ukisikia wachawi wanapita, unaacha kulala usingizi. Kuna kitu ambacho hujiongezi na wewe. Nikuulize, ule muda ambao ulikuwa umelala na hujui chochote, nini kilikuwa kinaendelea? Nani alikulinda wakati huo?
Tunalindwa. Haleluya. Wewe hujui kwamba kuna mtu akiwa amekaa hivi anapaliwa na mate? Eh? Si mate anapalia mtu anakohoa vibaya sana. Kwa nini usipaliwe ukiwa umelala usingizi? Na ni kweli kuna watu wanapaliwa wakiwa wamelala, lakini ni kesi chache mno. Nenda ukazihesabu. Inaweza ikatokea labda mara moja baada ya miaka 20. Ujue kwamba unalindwa. Kila unapotembea, nikwambie ndugu yangu, kila unapotembea kuna malaika wako hapo, huwaoni, wako tu wanazunguka hivi, wanatembea na wewe, wako hapo. Una habari kuna watu mpaka walipanga kukudhuru, lakini walitishiwa na malaika wa Mungu. Lakini sikia nikwambie, Marko peke yake anarekodi vizuri, anasema Yesu si kwamba